Bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Jepson Paul na leo nataka niweze kujuza siri nzito sana ambayo huenda ulikuwa uifahamu. Basi hii ni watu wengi wanajiuliza sana. Je, mume wa Mange Kimambi ni nani? Anafanya kazi gani? Fuatana na mimi hadi mwisho na utapata kujua kazi yake na huenda ukaumia sana kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya. Bwana, tunaanza namna hii. Watanzania kwanza kawaida kama kawaida, kwanza tunaanza na mpenzi wake. Kwanza huyu mtu ni nani? Huyu jamaa kwanza anaitwa Lance Martin Alexandria, ni raia wa Marekani aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1978 katika jimbo la Virginia huko Marekani. Amesoma shule ya msingi Fairfax Publican School, baadaye akajiunga na sekondari ya Accomack, baadaye akaenda jimbo la Bloomington huko akasoma mambo ya upelelezi. Anaitwa Lance Alexandria, baadaye akajiunga na shirika la upelelezi wa Marekani CIA, mpaka sasa anafanya kazi hiyo. Tuje sasa bwana, taifa la Marekani, kwanza nikupe information, kama taifa kubwa linatumia sana diplomasia kukabiliana na hali ya usalama wa taifa lake katika kuhakikisha Marekani inabaki kileleni kama taifa kubwa kiuchumi na kijeshi. Marekani ina wadiplomasia na majasusi pamoja na wapelelezi katika mataifa mbalimbali duniani. Huyu mume wa Mange Kimambi Lance ni mmoja wa wapelelezi wa Marekani ambao walipangiwa kazi ya kupeleleza na kuicontrol nchi ya Tanzania. Mwaka 2007 huyu jamaa alikuja na kufanya kazi katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwa muda huo wa miaka mitatu, yani kuanzia mwaka 2007 hadi 2010. Na hiki ndio kipindi walipokutana na huyu Mange Kimambi na kuvishana pete ya uchumba mwaka 2009 katika hoteli ya Kempinski Dar es Salaam, japo mpaka sasa hivi hawajafunga ndoa ila wana watoto tayari. Wana kama nilivyosema awali, kazi ya Lance ni upelelezi, lakini hii kazi haiishi kwenye upelelezi tu, inaenda mpaka kufanya ukoloni mamboleo na kuiba rasilimali za nchi kama madini, pembe za ndovu na kadhalika. Bwana Lance alirudi Marekani tarehe 6 mwezi wa 4 2010. Si kwamba kazi ilikuwa imeisha, hapana, bali hali ya hewa ilikuwa imeweza kumkataa. Na huyu mtu ndio mmojawapo wa watu nchi za mmojawapo ni mmoja kati ya watu ambao wanatumikia nchi yao katika kuzinyonya nchi za Kiafrika, nchi mbalimbali za Kiafrika mfano na Libya na Nigeria zinapitia hii changamoto. Na hawa ndio waliomtoa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara baada ya kuona hatimizi matakwa. Hawa ndio waliofichua siri zote, wanafichua siri ya Fozeni. Inakuwa hivyo. Wana lengo lao huwa ni kutoboa siri, lakini kimtindo fulani ambao unapelekea au unapelekea na kitu fulani kama vile kama mvurugano hivi unatokea katika nchi, hafuzeni shida inaendelea kutokea. Basi kama nilivyokujuza, basi leo ningependa niishie hapa, alafu subscribe Jepson Paul TV, halafu then wakati mwingine na kuja kukujuza Mange Kimambi anapataje taarifa mbalimbali za nchini kwetu, hali yeye yupo Marekani. Mengi nitakujuza zaidi. Nikupe dondoo tu chache chache ambazo tutapata kuziona katika video hiyo inayofuata, ni kwamba Mange Kimambi jinsi gani ambavyo rekodi zake anarekodi wa labda video za chafu za ngono za mastaa anazipataje. Basi nitakujuza kuhusiana na hao yote. Kikubwa subscribe, afu suni ipo Jepson Paul TV hapa.